Endelea mtazamaji, yamkini watu wawili wamefariki na wengine kadhaa kujeruhiwa baada ya lori kugonga magari yaliyoegeshwa na wapita njia mjini Migori.
Ajali hiyo ilitokea karibu na eneo ambako mtu mmoja alifariki na wengine kujeruhiwa mwezi uliopita.
Ni sadfa kwamba sawia na ajali ya awali, breki za lori zilipata hitilafu lilipokuwa likiingia mjini Migori kutoka eneo la Kakrao kabla ya kuwagonga wapita njia.
Walioshuhudia ajali hiyo walisema lori hilo lililobeba mchanga lilipoteza mwelekeo na kuingia katikati ya mji wa Migori uliojaa watu. Lori hilo liligonga magari mengine yaliyoegeshwa pamoja na wapita njia.
Tunaomba ili hii barabara ikilie, wakilie hii barabara ili hata mtu akipoteza brake anaweza kupita bila kuumisha watu kwa hii barabara.
Wakazi walifurika eneo hilo kushuhudia ajali hiyo iliyohusisha magari 7 likiwemo lori hilo na pikipiki kadhaa. Mwezi uliopita lori lingine lililokuwa likisafirisha mchele kuelekea Hispania lilipoteza mwelekeo katika kituo cha Kakrao umbali wa kilomita 5 kutoka mahali hapo na kusababisha vifo vya watu 11 na kuwajeruhi watu wengi katika mji wa Migori. Wakazi wanatoa wito kwa serikali ya kaunti kuweka mikakati ya kuzuia matukio kama hayo kujiri tena.
I am contemplating writing to the Speaker of Migori County Assembly because right now we are on recess. I am contemplating writing to him to call for a special sitting so that we discuss this with a view of diverting the lorries from using the main highway here to be diverted to the other, from Kakrao there is another route that will be passing through Kiringi Bridge.
Irene Mchuma Udim, Darubini.